Na wananchi wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, tumekuwa na changamoto ya muda mrefu sana kwenye soko hili ambayo inahusiana na masuala ya maji. Tulichimba kisima mwishoni mwa mwaka 2020, lakini kwa bahati mbaya ikapata changamoto za hapa na pale, mwaka mzima ikawa hakifanyi kazi. Lakini tumeweza kukaa na mkurugenzi wa jiji tukakubaliana kwamba ni lazima tufufue kisima hiki ili kiweze kusaidia huduma za maji kwenye eneo hili. Kumekuwa na changamoto maeneo mengi, soko kwa ujumla wake, mama ntilie au mama lishe wanaouza samaki, na tunafahamu eneo la samaki linahitaji hali ya usafi na maji ya mara kwa mara kwenye vyoo vyetu. Kwa hiyo changamoto ilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo tulikaa na mkurugenzi pamoja na wataalamu wake tukakubaliana kwamba kwa sababu ofisi ya mbunge ilifanya jitihada za awali za kujenga kisima katika eneo hili, haitakuwa busara sana kuacha kile kisima kife na kisifanye kazi. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwa niaba yangu binafsi kumshukuru sana pia mkurugenzi wa jiji la Arusha kwa kweli kwa kuamua kulisimamia swala hili na kuhakikisha kwamba leo tumekuja kuona pampu imeshafungwa, tumeona maji hapa yanatoka, kwa hiyo kisima kinafanya kazi. Ombi langu mimi kwa mkuu wa soko, mtendaji wa kata na watu wengine, isiwe leo mbunge na viongozi wa chama tumekuja hapa, kisima kimefanya kazi, maji mmetuonyesha, tukiondoka hakuna maji tena katika eneo hili. Kwa hiyo tunaomba huu mfano tuliouona hapa uwe ni mfano endelevu katika swala zima la kuleta maji kwenye eneo hili. Na mimi niwaahidi tu kwamba tutaendelea kushirikiana na wananchi wote na viongozi wote wa soko hili ili kuendelea kufanyia kazi changamoto zilizopo.
Kwa majina naitwa Jeremia Elias Katemi, ndo mkuu wa soko la Kilombero. Tunashukuru kwa mradi huu wa maji ambao umezinduliwa leo. Nadhani wananchi wamefurahi huduma hii kwa sababu maji ni muhimu kwenye soko letu la Kilombero kwa sababu lina watu wengi na pia ndo eneo ambalo tunashusha samaki kwa wingi. Kwa hiyo biashara za samaki zinahitaji sana maji. Kwa hiyo tunampongeza mbunge wetu kwa juhudi alizozifanya hadi kufikia leo hii maji tunayapata tena. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Abbas Haji, ni mwenyekiti wa CCM kata ya Levolosi. Mimi kipekee nishukuru sana jambo hili kufanikiwa kwa sababu ni muda mrefu wafanyabiashara wamekuwa wakinunua maji na lakini hayakidhi bado. Kwa hiyo kwa kufufua kisima hichi ambacho mbunge alikitoa awali na sasa amekuja kukizindua kwenye utendaji wake, sisi tunampongeza sana, lakini pia ni utekelezaji wa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi.
Mimi naitwa Abdi Mchomvu, mwenyekiti wa